Hii ni Movie Kali TV na leo katika Movie Kali TV nakwenda kukujuza kuhusiana na historia ya FID Q. Faridi Kubanda anafahamika zaidi kwa jina la FID Q. Amezaliwa huko Mwanza katika hospitali ya Bugando mnamo wa tarehe 13 Agosti ya mwaka 1980 na ni mmoja wa wasanii wakongwe wa hip hop pamoja na Bongo Flava. Safari yake ya muziki alianza mnamo wa miaka ya 90 na mafanikio yake yalianza kuyaona mnamo wa mwaka 2000 baada ya wimbo wake uliofahamika kama Huyu na Yule, ambapo wimbo huo alipata kumshirikisha Mr. Paul na wimbo huo ulimpa heshima kubwa sana. Pia wimbo huo aliweza kurekodi katika studio za MJ Record chini ya Master J. Mwingine ulikuwa ni Binti Malikia ambao waliweza kumshirikisha Noruel, na mnamo wa mwaka 2004 FID Q alionyesha mapinduzi na umahiri mkubwa baada ya wimbo wake wa FIDQ.com kuweza kufanya vizuri sana haswa kwa wapenzi wa mziki wa hip hop, ikiwemo kurudisha mtazamo dhidi ya wale waliosema muziki wa hip hop haufanyi vizuri Tanzania, kwani FID Q anatajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii walioleta heshima ya hip hop Tanzania na Afrika ya Mashariki. Hiyo ilikuja baada ya kutoa kazi nzuri kama Mwanza Mwanza. Ndani ya wimbo huo kuna uandishi wa kipekee aliweza kutumia, mbali na uandishi ulioweza kuzoeleka kama masimulizi na mipasho, na hiyo ilimfanya kutajwa mara kadhaa kama mwana hip hop bora wa muda wote wa nchini Tanzania na Afrika ya Mashariki. Dhihirisha hivyo ilipofika tarehe ya 26 ya Januari ya mwaka 2008, FID Q aliweza kuachia wimbo wake uliokwenda kwa jina Ni Hayo Tu, uliomshirikisha Professor J pamoja na Langa Kileo. Wimbo huo ulibahatika kuchukua tuzo ya Kili Music Awards kama wimbo bora wa hip hop wa mwaka 2007 2008. Ikumbukwe FID Q ana album kadhaa katika safari yake ya muziki. Ya kwanza ni Vina Mwanzo Kati na Mwisho, na ulipofika mwishoni wa mwaka 2009 aliweza kuachia albamu nyingine iliyokwenda kwa jina la Propaganda, albamu ambayo ilipendwa na kupeleka vizuri sokoni. Licha ya utamaduni wake wa kutoa wimbo mmoja au miwili kila ifikapo Agasti 13, lakini bado anabaki kwenye ramani ya muziki, na hata alipofika mwaka 2019 FID Q Faridi Kubanda aliweza kuachia tena albamu yake ya tatu aliyoipa jina la Kitalojia. Albamu hiyo ilisubiriwa kwa miaka mingi sana na mashabiki zake. Ikumbukwe Kitalojia imebeba nyimbo 23 zikiwemo kolabu mbalimbali kama na AY, Taz, Ben Pol, Rosalie pamoja na Saida Karoli na waimbaji wengine wa gospel kama vile Paulo Clement. Wote waliweza kuishambulia albamu hiyo ya Kitalojia. Lakini usichokijua, FID Q mbali na muziki, yeye ni hosti ama ni mtangazaji wa vipindi kama vile alivyoweza kuonekana katika Cheusi Dawa TV. Vilevile ni mwandishi wa vitabu, kwani ameweza kuandika vitabu mbalimbali, na pia remix ya wimbo wa Fresh ambao waliweza kumshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny mnamo wa tarehe 31 ya Disemba ya mwaka 2017 ndio wimbo pekee uliompa watazamaji wengi zaidi ya milioni 2 ndani ya mtandao wa YouTube. Na hii ni Usichokijua, na nilokuletea masimulizi haya kuhusu Faridi Kubanda FID Q ni mimi hapa Morris Samson, nakwambia acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.